Songea. Alafu kama unataka kuomba kalamu, kitabu, Biblia, omba haraka haraka kwa sababu tunataka kukaa ndani ya darasa. Tumsifu Yesu Kristo. Tena darasani hakuna watoto kuongea, mwalimu akifanya nini? Akifundisha. Sasa nimekupa dakika 5. Tosha. Asha, tuna kamera, watu wa kamera ndio tunawapa nafasi. Lakini kama unajua wewe hata wewe utumii kwa kamera, tafuta kiti ukae. Tulie darasani, nataka utulie. Tumsifu Yesu Kristo. Si mtanipenda hivyo hivyo, si ndio? Ehe. Na usiponipenda Yesu amenipenda. Kwa majina naitwa Lucy Adhiambo, nakosea. Naitwa Lucy Anton. Mimi ni mama na familia yake na watoto watano na wajukuu tu. Sifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na mzee wangu ukiona kando yako kuna kiti iko wazi, ni yake anakuja. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ukiona tu anakuja wewe unapiga makofi rohoni. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu ni mwema, ametupa nafasi tena siku nyingine ya kukutana mahali hapa, ni kwa nguvu zake. Na tuko mahali hapa kwa ajili ya kusikia siku ya leo Yesu ananena jambo gani kuhusu maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Na hata watu wetu ambao wanatuwatch kupitia Facebook ama YouTube pale, Yesu pia awabariki na watulie hapo hapo darasani wasikie ni jambo gani Yesu anataka kusema nasi siku ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Ujumbe wetu wa siku ya leo ni jinsi ya kutunza nguvu za Mungu ndani yako wakati unakuwa katika mapito. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu nafaa tuangalie jinsi ya kutunza hii nguvu ya Yesu ndani yetu wakati tunakuwa katika mapito, kwa sababu mapito mara nyingi inatutoa njiani. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa mapito inakaa kama ulikuwa unatembea njiani, lakini dereva mwingine amekuja na lori, yani anaenda spidi mpaka angalii barabarani. Sasa utasuka tu akifika mahali umefika papo, si utamwachia njia. Sasa tunalinganishwa na nini? Na mapito ambaye inaweza fanya mtu kutoka nje ama nje ya nguvu za Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Na nataka tunapokaa tukisikiliza sauti ya Yesu ama neno ya Yesu Kristo, naomba tuingie rohoni. Tumsifu Yesu. Manake hapa sisi watu wakubwa wanajua mambo ya rohoni. Tumsifu Yesu. Lakini hao watoto hawajui mambo ya nini? Ya rohoni. Ndio maana wanafundishwa kila asubuhi ili wapate kujua mambo ya rohoni. Sawa si sawa? Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tukiangalia wiki ambayo tumemaliza, kuna jambo Yesu alisema nasi hapa Jumapili. Yesu akatufundisha na kesha pia Yesu akatufundisha. Tuko darasani, masaa yako naye mmeiba masaa yangu, mmenipa saa kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Jumapili, nani anaweza kumbuka Yesu alisema nini? Kwa sababu tunamuona Yesu ndani ya mtumishi wake anaposema nasi, si ndivyo? Haya, nani anaweza fahamu ama nani anaweza pata ufahamu kidogo Jumapili Yesu alisema nini? Lakini hapo tena ni ngumu. Mpeni mic mwenye ambaye anaweza sema tulifundishwa nini? Manake unabii wa maisha yako, wacha ile ambaye mtu anakutolea. Unabii ni hiyo neno, na wakati inafundishwa unapata unabii wa hiyo neno.
Kwa sababu kama ulikuwa na swali ya kumuuliza Yesu na mtumishi anaposimama, ukitaka kujua Yesu, ndio Yesu anatujibu. Pengine kuna jambo umemwomba anajibu. Na pia ukitaka kujua Yesu ananena na mimi, yani ukitaka kupata ile ufahamu, wakati wote mtumishi anapofundisha, kumbuka Yesu anasema na wewe, na inafaa uchukue point katika ile neno ambaye mtumishi anafundisha. Sasa Jumapili kuna neno tulifundishwa hapa. Mimi waka nakombolewa kupitia neno. Saa zingine kuinua mkono ndio shida, lakini saa zingine nakamatwa, na nikikamatwa nasema Yesu ni asante kwa sababu umenikamata. Watoto wazuri wa Yesu wa darasani. Ehe.
Tumsifu Yesu.
Nina
Wewe ni nani ndani ya Kristo? Wewe ni nani ndani ya Kristo?
Tulifundishwa wewe ni nani ndani ya Kristo. Nataka kuuliza nani yule? Wewe ni nani ndani ya Kristo? Ni hiyo, si ndio?
Baada ya kwanza
Ibada kwa God. Yeye anakuwa online, Ako online. Hata wewe pia ingia online. Tumsifu Yesu Kristo. Ibada ya pili, kabla ya pili, Baba Tuti anataka kusema.
Ya pili mimi nakumbuka niliambiwa mchawi apigwe.
Ya jamani, simpeani mic ama iko shida yawa. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi ya pili nilikumbuka ya kwamba tuliambiwa mchawi apigwe.
Amina. Watu wako online. Wamesema kweli. Na wale ambao hawakukuja ile baraka wako pa? Hata leo mnapata. Tumsifu Yesu Kristo. Aya, na ya tatu. Ya tatu.
Jinsi ya kuwa kiongozi bora.
Huyu amekuwa online mara mbili. Ni kweli. Haya. Ukakuwa kiongozi bora. Na wewe ni nani ndani ya nani? Hiyo umefahamu. Lakini wengine walisahau. Tumsifu Yesu Kristo. Na mchawi pia tulifundishwa anapigwa vipi?
Katika roho.
Katika roho. Sasa usiende ukachukue kiboko uende kupiga mchawi. Hiyo utafanya Yesu wako ataonekana si mtu mzuri. Tumsifu Yesu Kristo. Tunamchapa katika rohoni. Tulikuwa kesha. Wangapi walikuwa kesha? Ukiona mtu anainua mkono hivi, Hivi, danger. Ukipata mali watu wanang'ang'ania, pengine uko darasani lakini watoto wenzako wanakudharau sana, na umejua ile anza, utafanya nini? Lakini ukiona hivi, tafadhali, kwa sababu ana hakika kama alikuwa kesha, inamaanisha alikuweko, lakini hakukuwa rohoni, alikuwa wapi? Mwilini. Sema tu. Tumsifu Yesu Kristo. Na kuna neno pia Yesu akanena nasi katika kesha. Tumsifu Yesu Kristo. Naamini kila mtu alipona. Na kila ya Sunday mimi nilipona, kwa sababu katika neno lililofundishwa Sunday, mtumishi akafundisha akasema ukiona mtu unasikia kutapika. Nikasema sasa huyu mtumishi yeye anafuata watu kirohoni, lakini nikasema hapana, ni Yesu ndiye amenimulika. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu kusema kweli kuna customer wangu pale sasa, yani ana maneno ndiye analetea kazi, lakini akifika pale, Yani akifika pale ananiambia mwanamke wewe, mwanamke wewe, lakini nasikia uchungu akisema hivi. Yaani akisema mwanamke wewe jaza tu. Hatumalizani. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe mwanamke wewe. Sasa nakemea, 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 nakemea. Haiendi. Iko tu pale pale.
Yaani nikikemea sasa nilikuwa nikikuona nasikia kutafuta kuchafuka roho. Kwanza ukiangalia nywele yake kwanza, yaani nachafuka roho. Sasa nilipokuja hapa kanisani, mtumishi akasema pengine ukiona mtu unachafuka. Tumsifu Yesu Kristo. Nikapata nimekamatwa na nikafuatilia hiyo mafundisho. Sasa hata nikimwona sichafuki roho. Tumsifu Yesu. Sasa kuna kila hatua ingine unaweza kuwa unapitia hiyo hatua, lakini wewe mwenyewe kujiondoa pale inaweza kuwa ni ngumu. Na saa ambaye mtumishi anapofundisha, fuatilia ile neno, utapona. Tumsifu Yesu Kristo. Utafanya nini? Utapona. Kutembea na nguvu wa Yesu Kristo wakati unakuwa katika mapito. Tumsifu Yesu Kristo. Tuangalie maandiko ya Zaburi. Zaburi ya 56. Soma hiyo moja kwanza pekee yake.
Kitabu ni cha Zaburi mlango ni 56 mstari wa kwanza. Mungu unirehemu, maana yuko atakaye kunimeza. Mchana kutwa ananionea akileta vita.
Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Jinsi ya kutembea na Mungu ama na nguvu ya Mungu wakati uko katika mapito, wakati uko katika katikati ya watu ambaye maandiko inasema ya kwamba asubuhi, yani wale watu wanakutakia tu mabaya. Daudi akamwambia Mungu, ni rehemu, kwa sababu kuna watu ambaye wanataka kunimeza kila siku, wanaleta vita katika maisha yangu. Tumsifu Yesu Kristo. Daudi akatambua kitu kimoja, wale ambaye wanaleta vita kwangu, wale ambaye ni wao wachawi wapigwe, nitafanya nini? Nimwambie Mungu anirehemu, kwa sababu mchawi roho yake anataka tu kukumeza, yaani anataka upate vita kila siku. Daudi akagundua kitu ya kwamba wacha nimwambie Yesu anirehemu, ili Daudi akapate nguvu, yaani akapate njia ya kutembea ama nguvu ya kutembea ndani ya Yesu Kristo. Manake pasipo kumwendea Yesu, pasipo kuangalia, unapata umetoka njiani. Kuna watu unapovaa nguo ukija kanisani, au wanatamani tu ukirudi, pengine urudi ukiwa umekufa. Mwingine anatamani tu vita ipatikane, hata ndoa yako usiwe na amani, hata wateule. Tumsifu Yesu Kristo. Tuna wateule ambaye hata wakiona tu mtu wewe unavaanga tu vizuri ni shida, anatamani tu utembee na nguo ambaye zimeraruka raruka. Kuna wateule hata akipata wewe unataka kuomba zaidi, yani ukataka kupanda juu, anatafuta njia ya kukuzima. Daudi akatazama vitu kama haya, akasema na nitapona vipi? Wacha nimlilie Yesu anirehemu. Kwa sababu pasipo Yesu tukitumia nguvu zetu kung'ang'ana na hao watu ambao wanatutakia mabaya hatuwezi. Lakini kwa nguvu ya Yesu Kristo unapomwendea kumwambia ni rehemu, basi Yesu anaweza. Piga makofi. Mstari wa pili.
Mstari wa pili, adui zangu wanataka kunimeza mchana kutwa, maana waletao vita juu yangu kwa kiburi ni wengi.
Amina. Maandiko yanasema maadui zako. Wewe ambaye ukifika katika ibada hata uombi, neno inapita, umezoea. Mtu ambaye anazoea neno, sijui nimlinganishe na nani. Naweza mwambie pole, mtu ambaye amezoea neno, anaweka mazoea. Wakati Yesu Kristo anatumia mtumishi wake kunena.
Kwa sababu wakati unasubasuba, kumbuka adui yako yule, yeye halali wala sinzii kwa ajili yako. Na hapo unasema mbaya nzuri, nataka nitembee na Yesu, nataka nitunze nguvu ya Yesu Kristo ndani yangu. Utatunza hiyo nguvu vipi? Kwa sababu ya kwamba unazoea neno. Ikifika saa ya maombi nashangaa, sijui mimi ndo na shida sana ya kuingia sana kwa maombi. Nashangaa mtu umeacha kazi yako, unasema mimi ninaenda kukutana na Yesu. Basi ukija katika ibada unasubasuba. Alafu tunasema shetani amenipitia. Ni rafiki yako? Hati shetani amenipitia. Mwambie mtu umeomba, shetani alinipitia, kwani tuko rafiki? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu wale maadui ambayo wanataka ya kwamba nisiendelee na wokovu ni wengi, hawalali. Wale ambayo wanataka siku moja nijiunge nao kule jehanamu ni wengi. Lakini inanipasa kufanya nini? Kutunza nguvu ya Yesu Kristo ndani yangu. Tumsifu Yesu. Na ninapotunza hiyo nguvu ya Yesu Kristo, inanipasa jambo la kwanza, imani. Chanzo cha imani ni nini? Na kama hiyo neno sisomi, hiyo neno nimezoea, nitatunzaje hiyo nguvu? Tumsifu Yesu Kristo. Itakuwa vigumu, manake neno nimezoea. Nitasema ni vile vile tulikuwa kanisani kawaida, kutakuwa na ibada asubuhi, kawaida tutafundishwa ingine, kawaida kutakuwa ibada ya pili. Ni zile zile za kawaida. Kama hiyo neno itapatikana kwa kinywa cha mtu, itoke katika jina la Yesu Kristo. Manake kutunza nguvu ya Yesu Kristo haina mazoea. Kwa sababu wao watu wanatutafuta. Sasa ili mchawi apigwe, utatumia njia ya kumwendea Yesu jinsi Daudi alimwendea Yesu. Na unapiga yale nguvu ambaye anatumia. Kwa sababu kama utapata mchawi leo amefanya hivi, kesho amefanya hivi, unaomba, uko karibu na yeye, unaomba ukiharibu zile nguvu. Inafika siku yule mchawi basi anaamua kuacha ile kazi. Wangapi wanaokoka wakiacha uchawi? Hata Luka aliokoka. Tumsifu Yesu Kristo. Kama utakuwa unafanya bidii, kwa sababu yeye anataka tu upate shida, anasema tu upate vita, kila mara anakutafuta wewe. Ukija katika ibada unaweka mazoea. Yesu akuja atubebe mgongoni ndio tumjue ama ndio tumsikilize ile maneno yake. Tumsifu Yesu Kristo. Waliotutafuta ni wengi, wale ambaye hata wanapiga huduma vita ni wengi. Inakupasa kufanya nini? Yesu anasema jambo moja, mkishikana mkono watu wawili mkiomba, nami Yesu nitalitenda. Tumsifu Yesu Kristo. Inatupasa ya kwamba wakati tunakuwa katika sanyiko na pengine tunapigwa vita, tusifurahie ya kwamba fulani alikuwa akaenda, sijui nini nini akaenda. Hiyo neno kama itakuwa ndani ya mteule mahali hapa, itoke katika jina la Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Kwa sababu uchi wa nyumbani kwako unaweza kuenda kuongea kule barabarani. Kutunza nguvu za Mungu, utatunza ile neno. Wakati ukienda ukiongea, au maadui wanapata nguvu tena. Tumsifu Yesu. Lakini wakati unakumbuka ya kwamba Yesu alisulubiwa msalabani uchi ni kwa ajili yangu na wewe, na inanipasa nimlilie Yesu ya kwamba nimwambie Yesu, hata kama hao maadui wananiotea mabaya, lakini inanipasa Baba nikuje kwako. Tumsifu Yesu Kristo. Na maandiko inasema Yesu mwenyewe asinzii wala halali. Wewe unang'orota hata kuomba uombi. Hata saa ya kuomba unang'orota kama nini? Lakini baba yako Yesu Kristo, yeye asinzii wala afanye nini? Halali. Wewe ukilala yeye anafanya kazi. Yesu ako na shida mbinguni? Nani ako na shida?
Yesu anataka kwenda jana. Nani ataenda jana matendo yake ikiwa mbaya? Haleluya. Mstari wa tatu. Mstari wa tatu.
Mstari wa 3. Siku ya hofu yangu nitakutumaini wewe. Mstari wa 4. Kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lake, nimemtumaini Mungu, sitaogopa. Mwenye mwili atanitenda nini?
Tumsifu Yesu Kristo. Maandiko inasema hapo vizuri, kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lake, nitamtumaini Mungu, sitaogopa. Wenye mwili watakutenda nini? Kwa msaada wa Yesu Kristo utazidi kumtumainia Yesu Kristo. Na wenye mwili atakutendea nini? Nao wenye mwili ndio wale ambayo wanakutakia mabaya, ni wale wale. Yapo hapo maandiko inasema, basi watakutendea nini? Wewe mtu unayemjua Yesu Kristo, haifai uogope. Hata unapokuwa na mapito mengi, haifai wewe uogope. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu umebeba Yesu Kristo, na wale wenye mwili wale hawana chochote ambayo wanaweza fanya ndani yako. Tumsifu Yesu. Sasa kwa nini tuwaogope? Na sasa wale ambaye wanauamini wanapata nafasi ndani yetu kwa sababu gani? Wakati tumeweka ile mazoea, wakati tumejisahau, basi wale wanapata nguvu ndani yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu nimesahau chanzo cha imani ni neno, basi hiyo neno haimo ndani yangu, ile kuomba haiko ndani yangu. Naenda kanisani kupeleka registration. Mtumishi anapofundisha anafundisha tu atuone tunasikia, lakini hatusikii. Sasa wale wenye ambao wanaua mwili wale watapata nini? Nguvu, kwa sababu tumelegea. Ndiyo maana kila mara Wednesday tunafundishwa, aya Thursday tuko kwa mafundisho, na Jumapili pia tuko kwa mafundisho, na nyumbani pia tuna Biblia. Na wewe pia umeokoka, Yesu naye ako kila mahali. Kwa nini tukemee pepo ya kuzoea neno wa kusubasuba, ili nguvu ya Yesu Kristo iliye ndani yangu ama iliye ndani yetu ipate kufanya kazi zaidi ya wale watu ambayo wanataka tu vita kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Tuna vitu vitatu, tuna upendo, tumaini na nini? Upendo, tumaini, imani. Kwanza Yesu Kristo ni nani? Tumsifu Yesu. Hebu tazama, huyu Yesu Kristo kwanza ni neno. Hapo mwanzo kulikuwa na nini? Ambaye neno alikuwa ni nani? Sasa huyu Mungu naye pia ni pendo. Na akasema ametuumba mfano wake. Sasa inatupasa kufanya nini? Kupendana na kutii yale ambaye Yesu Kristo anataka. Usipopiga makofi haina shida. Tumsifu Yesu Kristo. Inatupasa kufanya yale ambayo Yesu Kristo anataka, ili tukafunge ile njia shetani asije akapata nafasi ya kuingia. Kuna kijana mmoja ananiambia pale msikitini, kwa nini hawachi gap? Ukienda pale unapata wameshikana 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 mpaka huku.
Kwa sababu wanasema ile gapu akiacha majini itapita ingie ndani. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ile gapu yao wanaacha, ile ni mwili ambaye hawa watu ambaye wanatutakia vita wakianza kuandama, wanaenda kwa mganga, ama mmoja anaenda ananunua ama biscuit box nzima apeane na hiyo jina, atahakikisha hiyo jini imeenda kwa mtoto mmoja, kwa sababu ana nguvu ya kuzuia wale watu. Lakini sisi ambaye tuna Yesu Kristo, ni tunapotunza nguvu ya Yesu ndani yetu, hatutasimama hapa tukishikana shikana. Sasa hapa tushikane shikane jamani. Tumsifu Yesu Kristo. Itakuwa mambo ingine, kwa sababu maji ikishikana na stima utapata hii stima italipuka. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa sisi inatupasa ni kufanya yale ambayo Yesu Kristo anataka. Tumsifu Yesu. Na ndio tunatunza ile nguvu ndani yetu. Maanake katika wale watu si watu wabaya wale ambao wanatutakia mabaya, ni pepo ambayo imeingia ndani yao. Yaani ni kampeni ya yule shetani, maajenti zake ameweka ndani yake. Akitaka kuua atatumia mtu, akitaka kufanya lolote atafanya nini? Atatumia mtu. Sasa tunapoomba basi tunaharibu ile nguvu iliyo ndani yake. Shetani anatoka na yule mtu anakuwa mtu mzuri. Na inapasa Mkristo, umejua kuna mtu ameokoka anaweza omba hata pepo ambaye ako pale baharini, pale Baxter, anawezi sikia fulani anaomba mahali. Tumsifu Yesu. Kwa sababu yule mtu ambaye anatii Yesu Kristo anatunza ile nguvu. Hata ukianza kuomba hapa kule Malindi, mahali wako katika nyumba yao inatetemeka. Kwa sababu nguvu ya Yesu Kristo ni nguvu ambayo inapita nguvu zote. Kutunza nguvu za Mungu ndani yako wakati kuna mapito. Na wakati hawa watu watakuwa wanaongea, utapata kuna mapito fulani unaongea, unapitia. Lakini inakupata wewe mwenyewe ya kwamba uliamua kufuata Yesu Kristo. Maanake wanadamu wataongea. Alafu mimi waka nasema kitu, kuna chuki ya faida. Mimi nisingelogwa na mchawi singeokoka, kwa sababu sidhani kama ningejua Yesu. Lakini kuna vitu, manake Yesu akaruhusu shetani ajaribu nani? Malizeni haraka, time inaisha wewe. Ayubu, si ndio? Akamwambia siguse nini? Lakini Ayubu akakubali, si ndio? Alafu mwanamke yule akasema, ongea mwanake, hata chai haijaisha tumboni bado iko na maliza yawa afe. Ayubu akasema nini? Kama mwanamke sasa ina tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu kuna watu ambaye hata anapokuwa ndani ya Yesu Kristo hawezi kuvumilia yale majaribu aliyo nayo, atatoka haraka njiani. Lakini inatupasa tufanane jinsi Ayubu alikuwa, akavumilia mpaka maadui zake walianza kumgeukia, walianza kunena maneno mabaya, ama maadui marafiki zake walimpenda tu. Tumsifu Yesu Kristo. Ukijua ya kwamba mimi pale nafanya kazi, nasema hata mchawi alete nguo na mshonea, sitaki kujua. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wazee wanakuja wanakaa pale. Nilipofika pale nikapata wana barasha pale ya kunywa nini, kahawa pale. Lakini wanaongea, niliandika mlango pale, Yesu anaweza. Wanaanza kusema kwani Yesu anashona nguo. Walipiga kelele mpaka mwenye nyumba alitoa hiyo baba. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa wanaanza kuongea vibaya. Nikakumbuka kitu kimoja.
Paulo aliingia Rumi, alikaa kama, lakini ndani yangu nitunze nguvu ya Yesu Kristo. Usije ukaenda kukaa kama Warumi alafu uingie mzima mzima. Tumsifu Yesu Kristo. Nikawa sasa wanakuwa wanakuja wanakaa pale na wanaongea kitu ambaye ilikuwa wachukiza ya kwamba Yesu anashona nguo. Na mmoja akatokea akasema, mtu yoyote, tena Muislamu, mtu yoyote ambaye hajamwamini Yesu Kristo huyu ni mwabudu shetani. Nikamsikia huo mtu vizuri. Nikasema Yesu Kristo, kumbe hao Warumi unawajua, wanajua ukweli. Ni sawa. Lakini walizidi na matendo yao. Nikapiga magoti siku moja, nikamwambia Yesu, usiue hao watu ni wazuri sana. Tena wao wana riziki yangu. La kufanya Yesu Kristo, nataka watengenezee mahali hapa watoe. Wasikia? Basi mimi nikaomba, nikaamini ya kwamba Yesu Kristo atatenda. Ikaenda ikamaliza mwaka mmoja. Siku moja nilichukia tu pale, ile kibanda imebomolewa, wanaanza kujenga upya. Nilienda nikapiga magoti, nikamwambia Yesu Kristo, si unaweza? Tumsifu Yesu. Sasa wakatolewa pale. Maana walikuwa pale na maneno ya ajabu, usiposimama vizuri. Mwingine anasema kwamba kuna mali, kuna mganga, ukifika pale anakuona vizuri. Sasa wanatumia udhaifu, manake pia wanafuatafuata watu, wakafuata wakajikuta ya kwamba huyu mama kuna vile alivyo. Sasa wakaenda wakafuata, asema kule chochote unataka utapata. Tumsifu Yesu Kristo. Nikakumbuka ya kwamba nina Yesu Kristo na kuna nguvu ya Yesu Kristo. Niliomba na wale wakatoka. Sasa hata unapokuwa katikati ya Warumi huko nyumbani, utakaa kama Paulo, lakini usiingie mzima mzima, usije nguvu ya Yesu Kristo ikatoka ndani yako. Tumsifu Yesu Kristo. Mstari wa 5.
Mstari wa 5. Mchana kutwa wanapotosha maneno yangu, mawazo yao yote ni juu yangu, kunitakia mabaya. Mstari wa 6.
Amina. Tumsifu Yesu. Anasema ya kwamba mchana kutwa anakutakia nini? Lakini wewe hiyo mchana kutwa unamtakia nini? Mema. Tumsifu Yesu Kristo. Na hiyo mema unamtakia unafanya nini? Unamwombea. Tumsifu Yesu Kristo. Huyu adui ambaye ananitakia mabaya, kwanza ninaharibu ile nguvu, ile roho chafu iliyo ndani yake ambaye inanitakia mabaya. Nikiharibu ile roho ndani yake, basi hatakuwa mbaya tena, hata nitakia tena mbaya, kwa sababu nimeharibu ile roho iliyo ndani yake. Maandiko inasema mchana kutwa yeye anakutakia mabaya. Hata akiona unakula sima yako anasikia vibaya. Na hata tuwache huko, hata hapa ndani kuna Warumi jamani. Tumsifu Yesu Kristo. Ama sisi sote ni Wagalatia. Hakuna Warumi. Sasa Warumi atajulikana tu na yale itatoka kinywani mwake. Na Wagalatia watajulikana tu na ile natoka wapi? Kinywani mwake. Kama nitakuwa nikiona ndugu natoa makosa, tayari niseme tu Roman Catholic. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kama hao kila siku watatutakia mabaya, wewe uliye na Yesu ndani yako, pengine jirani yako ni mtu ambaye matendo yake ni mbaya. Wacha kupigana vita vya mwili. Tumsifu Yesu. Hata hapo usipigane vita vya mwili. Ukiona dada Lucy kuna kitu ndani yake inamharibu, jamani niombee. Kemea ile kitu itoke. Tumsifu Yesu.
Na nitarudi dada Lucy mzuri. Kama dada Lucy atakutakia tu mabaya, kemea ile itoke. Kwani hao Waislamu waling'olewa kwenye miti ama walizaliwa tu kutoka mbinguni? Na shetani akaunda chama yake, si ndio? Wakaenda akabadilisha akili. Lakini ni watoto wa nani? Wa Yesu. Na hata wale Warumi ambayo wanatutakia mabaya, wacha niache Warumi. Hao watu ambao wanatutakia mabaya ni wale wale watoto wa nani? Ni ila shetani ameweka contract ndani yao ya kujitukuza ndani yao. Sasa sisi ambaye tunajua neno, inatupasa kupigana vita vya rohoni. Tumsifu Yesu, kuyatoa yale vitu. Basi yule mtu anabaki mzima. Tulikuwa na mtumishi mwingine, nikamwambia mtumishi, ikiwa tuko na mimi na wewe wawili, nikamwambia watu watakuja, usijali. Basi mimi nakuaga sana na wanawake wengi. Naongea na mtu, namwambie karibu kanisani, na pia sikulazimizi vile utasikia. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa yule anakaa siku mbili, siku tatu, siku ya nne anakuja, tunasema twende. Tumsifu Yesu Kristo. Nani anaweza kugundua, nani anaweza jua mwinjilisti na pastor? Mchungaji. Mwinjilisti ni mtu anakaa aje? Namaliza wewe. Usicheze, baraka itakupita. Mwinjilisti anakaaje? Yaani ana huduma gani ndani yake? Haya, mwinjilisti atakuja na kuambia dada, okoka, kama hutaki wacha, enda, hata kama kufa enda ukufe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu yeye abembele. Lakini shukuruni Mungu kwa sababu baba yetu ya hapa yeye anafanya nini? Lakini usizoee. Usiweke mazoea. Hati bila anabembeleza sasa tukae tu. Yule ni mchungaji. Anakuza nini? Nataka kuuliza swali. Mtumishi Mackenzie ni mchungaji ama ni mwinjilisti? Good. Yule ni nani? Lakini ukisema nyuma Yesu anaandika. Najulikana kama Yesu anaandika. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kila mtu anapata kitu. Sasa wakati hao watu watakuwa wanatutakia mabaya, kuna siri moja nataka kukupa. Unapoamka asubuhi na mapema, usiamke na uanze kukula. Ukiamka tu, maandiko anasema mchana kutwa wana. Sasa wewe ukiamka unamwambia Yesu, ninajua kuna maroho ambaye hii mchana wanataka nipate kisirani, wanataka nipate shida, nami nakataa hizo roho. Tumsifu Yesu Kristo. Na mchana wa leo iwe mchana wa baraka katika maisha yangu, iwe mchana ya ushindi katika maisha yangu, kwa sababu yule mtu ambaye amebeba Yesu Kristo, maandiko nasema asiogope. Unatembea kama mwana mfalme. Tumsifu Yesu. Usiogope, nena. Unapoingia hata kazini mwako, sema neno. Unapoingia kazini, Baba ninaingia kazini, maandiko inasema wametaja asipate chochote, lakini Yesu mimi nimeingia. Nakaribisha baraka zangu ya siku ya leo, riziki yangu nakaribisha tena. Yesu ninakuomba tukae na yeye mpaka jioni, hata itapokuwa ifike saa kisirani zingine ingie, lakini tukumbuke kitu kimoja, Aliye ndani yako ni mkuu kushinda wale wakutakia mabaya. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa unapoingia kazini, temka neno. Unapoingia hata ndani ya ibada, temka neno. Maanake usipotemka neno ambaye inakusaidia, utakaa hapa mkebe mtupu, hakuna chochote utatoka naye. Hata saa ya maombi hakuna chochote utatoka naye, kwa sababu pepo inatuwinda kila saa. Lengo la shetani ni kuturudisha nyuma kule mahali tulitoka. Sasa tutakubali kutoka njia. Kaza mwendo. Tumsifu Yesu. Kaza mwendo, kwa sababu mbele kuna faida. Wokovu ni uwanja wa vita, lakini ile vita iko ndani ya wokovu, si kupigana ya mwili. Tumsifu Yesu Kristo. Ni vita ya kwamba unapookoka unajitenga na nguvu za giza. Hawataki, kwa sababu unatoka katika mkono wa shetani unarudi upande wa Yesu Kristo. Sasa hiyo umetangaza vita na shetani, atakufuata. Na hata anapokufuata wewe, kumbuka kitu moja, ya kwamba aliye ndani yangu ni mkuu sana, na amesema nisiogope. Akamwambia Yoshua ya kwamba uwe hodari na moyo wa shujaa, mahali popote utakanyaga nitakuwa pamoja na wewe. Akamwambia kitabu hiki andika wapi? Kinywani mwako hata isitoke. Yoshua ngapi? Hapa najua watu ni digital, hawarudangi. Akasema hii kitabu isitoke wapi? Kinywani mwako, andika na uwe shujaa. Na yule jamaa akakuwa shujaa, akaomba mpaka nini ikatendeka? Akamwambia Mungu asimamishe nini ili akafanye nini? Sasa hiyo nguvu hauna wewe. Ni ndugu Yoshua ama wewe uko kando? Wewe ni ndugu, wewe ni mwana wa Mungu ama ni wa shetani? Sasa jitie nguvu, sasa kaa rada. Tumsifu Yesu. Kaa gangari, mwambie shetani, hata kama unaninyanyasa hivi, hata kama unafanya nini kwa ndoa yangu, lakini sikiza pepo, aliye ndani yangu ni mkuu, na ninaweza fanya lolote kwa yule anitiaye nini? Nguvu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kaza mwendo, kaza mwendo. Ukija katika ibada usiwe hivi hivi, hapana, iwe straight. Ikiwa ni saa ya maombi, nashangaa watu wanaomba mtu ako starehe. Najiuliza swali, ni kama mimi ndio na shida nyingi sana, kwa sababu nikikumbuka yale Yesu amefanya katika maisha yangu ni makubwa sana. Nikiangalia vile Yesu amenilinda, ni nani angeweza kunilinda? Ni nani angekubali siku ya leo nikae katika ibada? Hakuna. Lakini hebu tafakari, Yesu akakaa msalabani usi ni kwa ajili yako, lakini ukija kwa Yesu Kristo unaweka mazoea ya mazoezi ya shetani. Achana nayo kwa jina la Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tukemee roho ya kupinga neno itoke ndani yetu katika jina la Yesu, ili tubarikiwe. Ama mnataka muwekee pesa ya kuvunja madhabahu ndio hiyo pepo itoke? Hatuvunji madhabahu na pesa. Na pia ukisikia kubariki mchungaji haujafungiwa mlango. Hata Daudi akasema nitamtumikia Yesu na nini? Akaangalia ndama wazuri sana, akamtumikia nani? Yesu.
Tumsifu Yesu Kristo. Usiogope, kaa chonjo. Ukigundua kuna pepo inataka kukutumia, ingia magotini, ingia katika maombi, kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu na unaweza kufanya lolote. Kila hali ambayo unapitia, dada yangu, ndugu yangu, mwite Yesu, mwite Yesu, manake Yesu peke yake ndipo kimbilio. Hakuna kimbilio yoyote. Hata kazini mwako mwite Yesu. Unafanya kazi, pengine biashara iko chini, usilalamike, mwite nani? Yesu. Unafanya kazi mahali kuna wachawi, kuna waganga wanatumika pale na dawa, usijali kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu. Tumsifu Yesu. Pengine mahali unaenda kazini umeajiriwa, watu wanaenda kwa mababu, usistuke kamwe. Yesu anasema usiogope, kwa sababu anajua mwanangu anatafuta riziki yake, lazima atafungua njia. Tumsifu Yesu. Ile jamii wamekukataa, hiyo sahau. Kumbuka aliye ndani yako ni mkuu na anaweza kufanya lolote katika maisha yako. Tumsifu Yesu. Mnaweza anza safari wengi na unajikuta umebaki mtu mmoja. Tumsifu Yesu Kristo. Kaza mwendo na tushukuru katika mali tuko hapa. Wangapi wanaenda katika makanisa zingine? Mimi mara nyingi naalikwa, nikialikwa nikienda pale, maneno zingine niseme kama watu wasimama, sio kwamba mmekaa tu, mlianza kukaa asubuhi. Zingine naongea watu wakisimama, wenye vita waga wako gangari, hata wakisimama ukimsukuma tu hivi anasimama, si kukaa tu. Si hata ikifika saa ya maombi unavivia. Tumsifu Yesu. Nikaalikwa mahali juzi juzi, nilipofika pale, aki jamani, kwenu iko tofauti na kwa watu. Pale watu wakianza kuomba, yani mtu anaomba tangu anze barabara, yani ataomba na lugha. Nilisimama nilishindwa, kwa sababu ni kama niko mahali siko. Ikaombwa na lugha, ukaombwa na lugha, yani ikaombwa na lugha. Nikagundua aliye ndani yangu ni mkuu. Mimi nikaanza kupasua maombi. Mimi nikapasua maombi, nikapasua maombi mpaka zile lugha sasa zinarudi lockdown. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini yule mchungaji akaniambia, wewe mtumikie Yesu bila kulalamika. Akasema, Waimbaji karibuni tuingie katika maombi. Tunataka kuingia katika maombi kwa hiyo muda mfupi. Nyenyekea mbele ya Yesu Kristo. Yeye anaweza. Ukisikia umepungukiwa, mwambie Yesu, nitie nguvu tena ya kutembea na wewe. Ila kuna mapito unapitia, muite Yesu.
Yes.
Mwambie Yesu, peke yangu sitaweza katika hii hali,
Yes.
lakini nikiwa na wewe Yesu nitashinda.
Yes.
Pengine hata hali ya kukula imekuwa ngumu, Yesu ana suluhisho.
Yes. Ndio.
Pengine ndoa imekuwa ngumu, Yesu Kristo ana suluhisho, ana sababu na anakuwazia mawazo mema sana.
Yes.
Kwa hivyo muamini Yesu.
Yes.
Yeye Yesu ni wa neema, ni wa neema. Huyu Yesu ni wa neema kubwa.
Umenitoa mbali Baba, nakumbuka na sasa nimekuja Baba, ni kuabudu. Haleluya.
Umenitoa mbali Baba, nakumbuka na sasa nimekuja Baba, nikuabudu.
Umenitoa mbali Baba, nakumbuka na sasa nimekuja Baba, nikushukuru. Haleluya.